Nini na nini.
Watu.
Kwanza dada, pole sana.
Asante, ila ni wanaume nyie jamani.
Sasa sio sisi.
Sasa sisi sisi ndo maana tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe
Sio sisi. Ni Alvin. Yaani hapa ni unajua hapa kesi iko kwa nani? Alvin na Toma ndo ana Toma boda boda hao ndo wakuwa kamata.
na Toma. Hao ndo washenzi, afu hao sio wanaume, hao wavulana.
Ndo wakuwa kamata.
Yaani inaniumiza, yani na hali yangu hii, lakini mwanaume hajali.
Ndio, da, pole sana. Sasa dada, hiyo saluni inafunguliwa lini huko?
Nasikia leo ndo wanaanza kufungua.
Leo.
Kumbe ndo maana alikuwa anatucheki asubuhi hivi leo mna time.
Na
Kumbe ndo leo issue jambo lenyewe.
kwa hiyo unataka leo sisi tuende kwenye saluni au? Sio kwanza wewe shosti yako sasa. Yeye amekwambia, hajakwambia chochote kuhusu labda nataka kufungua biashara sijui nini na nini? Hajakwambia.
Hajakwambia.
Hajaniambia chochote.
Shosti mbaya huyo.
Mbaya.
Anaitwa nani huyo shosti mwingine ambaye anataka achukuliwe na Alvin?
Ongea.
Lotina.
Nani?
Lotina.
Lotina.
Rotina.
Dada hana hata jina la Kiswahili. Jina limekaa sijui mzungu huko, maskini ya Mungu, afu mshenzi.
Yaani Rotina mzungu rafiki yangu. Kaamua kumng'ata mwenzake.
Tupe kwanza tumalizie, kuna engo bado hujafika ambao sisi ulituambia, bado watazamaji hujawaambia hapa, wanataka kusikia.
Jawambia.
Hem, tuwaambie na wao wasikie, au niseme na niruhusu nibwabwaje?
Au aseme.
Nasema.
Au sema tu mwenyewe, nitaonekana mbea.
Sasa ashakwambia, sasa sema. Mwenyewe najua.
Niseme
Sema tu.
Nini?
Sema. Kuna kitu amesahau.
je, lile swala la kusema kwamba huyo shosti yako ana ujauzito na yeye ni kweli?
Ila alikwambia.
Nilisahau kuambia. Ndio hivyo. Siku ile niliwatumia hiyo note voice, nikawaambia.
Do dada, mpaka unashindwa kuongea yani. Pole pole.
Yaani inaniuma, yani hadi kuongea yenyewe naona maneno pia yananiishia.
Mwenyewe mpaka ishaanza kuniuma serious.
Mimi hapa kuna kamera tu ningelia.
Unajua usishangae nimelia hadi nimelia sema hata
Mara ya kwanza unajua ile voice note ile tungekuwa tunaweza kuiplay hapa, alilia sana.
Amini.
machozi yani machozi yamenini.
Kwanza ishakauka.
Yashaka, yaani nimelia hadi nimechoka sasa hivi sijisikii hapana.
Haujapungukiwa maji mwilini? Sasa usio unalialia kutokana na hali yako hii, unaweza ukapata pressure afu.
Silii ndio maana sasa hivi najikaza, yani najikaza nisilie, yani inaniuma, unajua inaniuma, lakini sasa
Pole pole. Sasa sikia, ngoja kwanza. Kwa hiyo huyo Rotina naye pia ni mjamzito. Huyo hapa Recho pia naye ni mjamzito.
Ndio, wote wawili wajawazito.
Huyu miezi mitatu, Rotina miezi mingapi?
sijajua.
Hajajua.
Hajajua. Sasa kama jamaa huyo mjamzito miwili au mmoja, ndio
Ina maana kama miezi mitatu yule atakuwa kama miezi miwili au mmoja. Kwa sababu haiwezekani wawe the same kwa sababu ndio walitangulia.
alitangulia.
Unaona?
Pole sana.
Kwa sasa okay sister.
Asante, mimi yani hapa ninachoomba tu twendeni hadi pale saluni tukahakikishe.
Unapajua saluni?
Na hapa jua nimeelekezwa mtaa wa kati hapo, tukahakikishe kwamba ni kweli au ni maneno tu ya watu.
Sawa.
Oya, mimi issue za kwenda saluni ndio, lakini sasa mambo ya kupigana mimi ndio sipendi.
Sikiza mwanangu, hapa uoga tunaweka pembeni.
Nishapigwa sana kwenye challenge hizo.
Sikia, tunasema huruma sio malezi.
Huruma sio malezi kweli.
Udada tusipomsaidia sisi hakuna wa kumsaidia. Umeona? Kwa hiyo cha msingi cha kwanza tunaweka condition. Sisi tukienda pale tunaenda kwa watu. Hakuna ugomvi.
Nenda kwa watu, kuna ugomvi.
Umeona dadangu, dada Recho, hamna ugomvi.
Na ukuta labda saluni ipo katikati ya naniliu inaweza kaja
Tukiwakuta tunaweza tukakaa chini tukatumia busara.
busara tu, tukaongea nao, msigombane.
Lakini habari za kugombana afu isitoshe hali yako wewe sio nzuri. Yaani upo sasa, sema wote sio wewe, wote wawili.
Wote wajawazito sasa. Wote sio wewe, wote.
Kwa hiyo mnaweza mkapigana mkapandishiana, pa mkapandisha pressure, pa, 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 mmoja kafa.
Mmoja, mambo ya kuita ambulance ya.
Ikawa hatari kwetu sisi na kwa kila mtu pale. Mambo ya kuita ambulance dada. Kwa hiyo tuhakikishie hilo, hamna ugomvi utakaotokea.
Mimi na mambo ya ugomvi hapana.
Sio vitu vyako kabisa.
Sio vitu vyako.
Dada umenyooka wewe.
Hapana.
Nashangaa sijui Alvin kwa nini yani anatetemeka.
Naona ana vibrate mwili anatetemeka kabisa.
Unaona ana sweat?
Na sweat hadi.
Yupo nje na ana sweat. Dada pole.
Asante.
Kwa sasa sisi tunaenda pale.
Subiri. Ujue pia kabla hatujaenda tunaweza tuka nini? Labda tukuulize hivi. Hujai kumkosea Alvin kwamba labda kero zimezidi? Ujue si wanaume tunapenda utulivu.
Kweli afu la muhimu sana ya.
Je, zile kero mara unamfokea kwa kuwa wewe ndo sasa mwenye pesa unamnyima, jamaa anarudi anaomba umpi, akaamua labda akatafute kwingine au
Unamfokea, unamnyima unyumba, unampi.
Haijaitokea hata siku moja nikafanya hivyo, yani nikamfokea wala nikamnyima hicho mnachosema.
Kweli.
Haijawahi.
Kwa unampenda 100%. Bado unampenda, ngoja kwanza. Bado unampenda? Anampenda.
Swali la kichonganishi hilo.
Anaweza kaa anampenda najua. Ngoja nikwambie. Iko hivi, unampenda umpendi?
Kumpenda anampenda. Unasikia mimi hapo namjibu kumpenda anampenda, ila ili swali tutakuja kumuuliza tukishafika saluni, tukikuta je mwamba yaliomo yamo, tukikuta yamo tutamuuliza je bado nampenda?
Ushafika kule. Yamo. Na ngoja kwanza. Point nyingine ya mwisho ambayo nataka nikwambie. Kwa mfano, ikitokea mambo akasalenda mwenyewe, bwana nisamee mke wangu, kwa sababu mimi najua wanaume kuna zile kupitiwa.
Ndio, chenga chenga nyingi.
Unajua mwanaume anaweza akadate na akawa na meandering lakini bado ana mwanamke mmoja.
Anampenda mwanamke mmoja, ndio.
So ikitokea akaomba msamaha inakuwaje?
Yaani mimi hapa. Nikifika kweli hiyo saluni ipo, kamfungulia kweli hiyo rafiki yangu saluni.
Ndio.
Yaani leo ndo itakuwa mwisho wa mahusiano yetu.
Bwana DJ inabidi atupige kikulacho.
Yaani inabidi tuende hata kwa mchungaji, tunaenda kwa askofu kuvunja ndoa.
Vunja ndoa.
Nitakuwa sitoweza kuendelea tena.
Na baada ya
Nyinyi lakini Wakristo nyinyi muachane nyinyi.
We, nani kasema?
awachani.
Hey, mtu wa chiti tu mwache.
Sasa nakushauri kitu kimoja. Baada ya hii kasumbe yote, kuna watu watatu wa kuachana nao kabisa. Kuna Toma, kuna huyo Rotina na Alvin mtaongea.
Lotina Alvin ni kwa sababu isitoshe una kiumbe chake mtaongea, ila Toma na Lotina snitch.
Alvin kiumbe chake nyinyi mtaongea. Like Toma na Rotina snitch. Watu wabaya sana.
Lakini pia yule rafiki wa pili mtu asili unaweza kukuta naye anamtaka
Mtu asili. Hapo.
mume, ila hatujajua ipi ilikuwa dhamira yake.
Hadi.
Kama ana dhamira njema, kongole kwako dada, kokote ulipo, japokuwa hatukujui, ila fresh fresh mwanetu, umetisha.
Hatukujui.
Ila kama una dhamira mbaya, ishia hapo hapo ushindwe.
Oya. Ushindwe kabisa. Kwa sababu na wakati utaona hii video.
Ndio ataiona.
Sasa kama dhamira yako ilikuwa kwamba waachane afu take a place, don't do it my dear.
Sure.
Yeah, don't do it. Au ule muamini, unamwamini au unamwamini?
Namwamini.
Anaweza kadate na bwanako?
Hawezi.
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 Sawa.
Ila kikulacho dada.
Kikulacho
Wewe uliamini kama huyo shosti yako mwingine anaweza kudendea mwanao?
Sikuamini na hadi sasa hivi bado siamini.
mpaka tuone.
Je, mazoea mazoea kwa mfano shosti akija kukutembelea nyumbani unaonaje? Kuna ile wakiangaliana wanakonyoze.
Kuna ule utani shem nini, utani kawaida, lakini
Alafu anaita na Shemdaring.
Shemdali.
Shemdaring si na nini?
Wewe ukawa unachukulia kawaida.
Sipendage hayo mambo.
isinifanye nicheke jamani, sijisikie kucheka.
Dada cheka tu, matatizo hayaishi.
Sasa hiyo shemdali ile jamani ndio shida.
Unajua wanakuambia ukitaka kumaliza tatizo sio kulia, ni kupambana na tatizo.
Kupambana na tatizo.
Umeona?
Kwa dada matatizo hayaishi.
Nishalia hadi nimechoka sasa. Yaani sasa hivi nimeshakuwa jasiri, silii tena.
Sasa afu kingine dada hauna pressure.
Sina.
Sije tukaenda kule Abdu, eti Abduli tena nitasema Abduli, Abduli ndo nani?
Unaona anatetemeka kabisa. Abdul Alvini ukazimia, usizimie.
Alvini. Ukazimia pale.
Chukulia tu kawaida huyu.
Kawatabu bwana. Ugomvi hakuna na wala kuzimia hakuna, usizimie.
Sawa yani. Alvini, yani unasema
Alvini anapendwa rafiki yangu. Anyways, tusiweke usiku.
Mwamba akapewa mtaji. Kabla hatujaenda wanangu niwakumbushe. Mwamba amekutwa hana pesa. Dada alikuwa anapambana Kariakoo. Unajua wale madada wapambanaji Kariakoo wanauza chakula, juisi au wanauza matunda.
Yako mafighter matunda.
Ukifika magetoni kwao, mageto makali. Unasema huyu anafanya kazi benki?
Usipime mwanangu, usipime.
Ndo alikuwa dada.
Ndo alikuwa huyo.
Kwa hiyo Alvini sijui alikutana naye wapi maskini. Ulikutana naye wapi bwana?
Kuta Facebook.
Hiyo ni story ndefu yani.
Facebook au?
Hiyo story ndefu.
Sio Facebook.
Akachukuliwa mwamba, akapewa makazi mwamba, akapewa chakula, akapewa mavazi. Dada akaona haitoshi, huyu mwanaume wangu wa maisha ndo nilompenda, Mungu ndo aloniumbia, nampa na mtaji. Mwamba akapewa mtaji, naye kaenda kutoa mtaji.
Kana kutoa mtaji kwa mtu mwingine. Oya, sad story.
Sad story. Dada, tusichelewe chelewe hapa. Umeona? Tunyanyuke zetu mwendo wa ngili, meno nje mkia juu. Tuishie. Kwanza si tuna bolti?
Na vitu Bolt.
Wewe si unapajua? Tu bolti ya.
Bolt mwanangu.
Au tupige na simu ya Kigoma kutoka Manzese pale.
Tena na Kigoma sasa itakuwa fujo.
Twende na Kigoma.
Itakuwa fujo. Dada hataki, si ndio?
Sasa ukienda na Kigoma usipokuta kitu cha kweli.
Tuna bolti hapa eh? Umeona hapa? Tuna bolti.
Tushaita Kigoma usianze.
Twende eneo la tukio.
Ngoja aweke nani location.
Bolti hapa dada, weka location. Twenzetu.
Sema Alvin bwana umezingua.
Pakubwa.
Umezingua.
Dada kakuamini, kakupa mtaji, mjenge familia na isitoshe.
Na unaenda kugawa mtaji, alafu unajenga familia kwengine. Pumbavu.
Sasa wakina Alvin wanafanya sisi wanaume tuonekane waongo. Kumbe wapo tu wapumbavu wachache tu ndo wanazingua.
Wapumbavu kama hawa. Tupo sisi
Sisi ambao innocent
ambao ukitupa mtaji tunauzalisha mtaji, unakuwa mtaji, tunapata familia, tunatulia.
tunatulia. Mwenyewe nimetulia.
Mimi mwenyewe nimetulia.
Na atokee tu mtu akunipa mtaji.
Unajipigia debe.
Hamna. Kama mtaji nipeni.
Bolt inakuja, mbona apigi simu?
Boti anakuja.
Yaani mpigie.
Alafu mimi sipendagi Bolt anapiga simu. Na ramani hajui kusoma.
Lamani hajui kusoma.
Soma ramani. Mpigie lakini acha.
Tajiri.
Sister. Pole.
Hiyo lamani iko sawa, tunakusubiri hapa chap basi.
Maskini.
Poa tajiri, haina noma. Hapo.
Kuna mpenzi mwingine?
Anakuja. Mpenzi mwingine.
Nilikuwa namuuliza kama ana mpenzi. Ongea kidogo.
Hamna.
Hakuna hata mmoja ambaye baada ya kutokea kwa matatizo
Usiongee kwa sauti sasa.
Sina mimi.
ukawa unamfikiria kwamba huyu anaweza aka kweli.
Sina, mimi nampenda tu Alvin.
Napenda sana.
Maskini we, do. Pole.
Sijawahi kumchiti hata mara moja.
Hata mara hii hata kufikiria kumchiti.
Sijawahi.
Wanasema wanawake tusiwaamini, lakini mbona wanaonekana wanaaminika tena?
Huwa muamini.
Mbona wanaonekana kama wanaaminika hivi.
Je, wewe kumfumania fumania labda na vimeseji nini nini?
Na meseji na nini.
Message kwa mwanaume kawaida.
Kumbe red flag ulikuwa unaanza kuziona kitambo.
Kawaida, ila sijawahi kukuta message hiyo ya huyo rafiki yangu.
Ah, jamaa atakuwa alikuwa anafuta huyo.
Anafuta au kaloki.
Mbinu za kivita hizo. Au ameweka kwenye nini sijui chat lock kule.
Sema sometimes unaweza kukuta amemsave Toma.
Toma.
Kute Rotina ndo Toma afu Toma ndo Rotina.
Au unakuta jina la Cristiano Ronaldo pale.
Cristiano, ana namba ya Cristiano.
Kaka nyie mna vituko nyie.
Mbappe.
Hakuna jina la mchezaji kwenye nini?
Hamna, alafu mimi huo muda wa kukagua kagua kwanza simu
Fundi bomba, fundi bomba vipi?
Haunaga we mzungu.
Sasa oya, kuna issue nyingine wanaume sasa hivi wamekuja na mtindo mmoja hivi, unakuta kasave Uncle TRA.
sina.
Yaani mambo ya TRA sijui nini usalama.
Usalama.
Hamna kwenye simu zako.
Hamna hiyo. Bolt sijui ndo anapiga hapa.
Au ndio huyo kafika? Kwa ndio huyo.
Umefika? Na hapo anakuja.
Kafika. Oya.
Bwana Bolt amefika, tuondoke.
Bolt imefika. Tunaenda kwa Alvin. Hakuna kupigana. Sawa.
Pigani.
Tumekubaliana.
Usipigane.
Mimi sina nguvu hapa, yani siwezi kupigana leo. Leo siwezi kupigana kabisa. Oya, cameraman hivyo hivyo. One door to door mpaka kwa Alvin saloni.
Kameramani, usimisi tukio lolote.
Yaani usimisi.
Tunakutegemea. Twenzetu mwana.
Twenzetu.